TRA itashirikiana na mkoa chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha shughuli za kiuchumi zinawezeshwa. Yale mambo ya kikodi ambayo tunaweza kuyafanya kwa sheria zetu, tutatoa upendeleo kwa Dodoma ili uchumi uweze kukua zaidi. Lakini hata CSR, nataka kodi tunakusanya nyingi Dodoma, lakini nyingi zinatokana na mapato ya ajira. Na kwa nini mapato ya ajira? Kwa sababu watumishi wengi wako hapa. Tunataka tu turn around, badala ya kuwa na mapato tu ya ajira, tunataka sasa hata shughuli za kiuchumi ziongoze kuliko mapato ya ajira.
Pongeze pia sana leo kwa uamuzi huu wa kuzindua dawati maalum la uwezeshaji wa wafanyabiashara kwa mkoa wa Dodoma ambalo litakuwa mahususi kwa ajili ya kuwafikia wafanyabiashara, kuwasikiliza na kuwawezesha katika mahitaji mbalimbali kwa haraka na ufanisi mkubwa. Tunasema kongole sana TRA. Aidha niendelee kukupongeza tena Kamishna wa TRA kwa maono haya makubwa juu ya ustawi wa taifa letu, ambapo kwa nchi nzima ulizindua zoezi hili tarehe 16 mwezi Agosti 2025 katika mkoa wa Morogoro, lakini leo tunaona sisi Dodoma tunazindua jambo hili ambalo linaenda kufukua ni mapinduzi makubwa katika mfumo wa utoaji kodi na ulipaji kodi katika nchi yetu. Najua mmesema hapa lengo la dawati hili ni kuondoa vikwazo vya kibiashara, kutoa elimu ya kodi, kusaidia sekta binafsi kukuza uchumi wa ndani kupitia mazingira rafiki ya kufanya biashara. Lakini pia kupitia dawati hili wafanyabiashara wataweza kupata taarifa sahihi kwa wakati, kuelewa wajibu na haki yao ya kikodi na kupata suluhisho la changamoto wanazokutana nazo katika biashara zao. Zaidi mtawafikia wafanyabiashara wote mpaka ngazi ya chini. Ulipokuwa unasema mpaka halmashauri itashirikiana nazo, hawa ndio wananchi katika ngazi za chini kabisa ambako unaweza ukawapata wafanyabiashara wale.